Ndio hivyo, tafanyaje sasa? Na mimi ndo mama yangu, siwezi nikamfukuza nikamtolea vitu nje, mama ondoka, sikutaki. Ah, haiwezekani. Na kati ya Mwanalumango na nimetoka Mwanalumango kwa ajili ya kuja kufanya kazi huko. Latifa akanipokea. Basi tukawa tunaendelea na maisha na Latifa. Urafiki wa mimi na Latifa, kakake kaniona na tukamezeana mate kimtindo fulani, na basi nikaona si vyema nimkatalie.
Hivi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida chaneli hii kukuletea mikasa na matukio mbalimbali yanayotokea mtaani. Bwana, kwanza nina surprise. Watu wengine wanasemaga mshangao, lakini mimi nakwambia nina surprise. Aliyekaa mbele yako anaitwa Hadija. Najua unamjua vizuri kutokana na mama yake, visa vingi sana vya mama yake. Mama Hadija akashavifanya. Tupo naye hapa, nataka tupige stori mbili tatu juu ya yale yanayoendelea kwa sasa baada ya ndoa ya Wifi Latifa kuvunjika na Mama Hadija kuzama pale katikati na karibuni anategemea kufunga ndoa. Habari yako dada?
Nzuri.
Upo poa kabisa?
Niko poa sio?
Sisi kwetu bwana safi kabisa. Kwanza pole kwanza kwa kutukwepa kwepa, umetukwepa kwepa sana kitambo sana tujakuona.
Ni kweli nimekukwepa kwa sababu kuna tukio ambalo lile alilolifanya sijalipenda kabisa, ndio maana nikaamua nikwepe, ila kwa hili ambalo lilotokea ina haki nije hapa.
Bwana tulikuwa tunakutafuta kitambo sana kutaka kujua mengi juu yako. Watu wengi hawajawahi kusikia ukijitambulisha. Hebu jitambulishe kidogo.
Naitwa Hadija Ali Abdalla.
Hadija Ali. Bwana wewe ulifanya ufundi fulani hivi tukaona watu wamegeuzwa kuwa miguu yao kuwa ya ng'ombe kwa zile.
Ndio ilivyokuwa, lakini kwa kweli mimi mwenyewe pia ile swala sikulipenda sana, ndio maana nikaamua bora tu niachane na hilo swala niangalie vitu vingine.
Uliuweza mwenyewe uwezo ule au ni mama ndo alifanya ile kazi? Maana mama naye anaonekana kiboko yule.
Mimi peke yangu sitoweza, ila mamangu ndo alinisaidia.
Na mamako mnapatana sana?
Mamangu tunapatana sana sana sana.
Hivi mnakuwa na muda ule wa kupiga piga story na mama, kutaniana hapa na pale?
Tulikuwa na muda huo, lakini kwa sasa hivi sina muda naye kabisa.
Kama muda gani hujasema uongee naye sasa?
Kama miezi miwili hivi, moja na nusu, kitu kama hicho.
Hampatani vizuri kabisa?
Hatuelewani vizuri kabisa.
Ni sawa. Kipindi kile unapiga story na mama. Mama bwana alikuwa anasema anapenda watu wa namna gani bwana? Vijana vijana hawa anapenda sana au anampenda sana baba?
Tulikuwa tukikaa na mama kipindi hicho. Tulikuwa tunaongea vitu vingi tu. Of course na hilo la kutaka nani, kuna siku aliniambia, da mwanangu, nikimpata kijana kidogo kidogo nitafurahi sana. Nikamwambia mama, hayo mawazo sio. Akasema basi tuachane na hizo mada. Tukaachana na hizo mada. Kila mtu akaangalia mambo yake.
Ilikuwa ni serious au utani utani tu? Kwa vile alivyoongea.
Sasa sijajua ni yeye alikuwa serious au vipi, lakini mimi nahisi alikuwa serious.
Haya bwana, mambo yakaendaenda huko na huko huko na huko. Mama bwana hataki kurudi kwa baba. Kwanza inakuwaje, mbona haendi Mwanalumango tena?
Mimi mwenyewe nashangaa kwa sababu mimi ndo nilomfuata Mwanalumango kwa tatizo la hapa na pale, mamangu aje akae aniangalie. Lakini sasa nashangaa mpaka leo simuelewi, yani simuelewi hata kidogo.
Ukiongea naye kuhusu kurudi kwa baba anakujibuje? Mara mwisho unaongea naye au hujawahi kuongea naye hilo swali?
Kama kuna siku nilimgusia, lakini nikamwambia mwanangu bado kwanza nipo. Kwa hiyo siwezi kumforce aondoke na kati ni mama yangu. Kwa hiyo nikamvutia subira kwanza. Nijue kama mwenyewe maamuzi yake ataondoka lini.
Mama akakomaa na mji, kaupenda sana mji.
Ndio hivyo, tafanyaje sasa? Na mimi ndo mama yangu, siwezi nikamfukuza nikamtolea vitu nje, mama ondoka sikutaki. Ah, haiwezekani. Na kati nilimleta kwa mapenzi yangu, basi ataondoka kwa mapenzi yake pia. Siwezi nikamforce.
Wewe umeolewa hapa. Ni je, umekulia huku huku mjini au umekulia Mwanalumango alafu huku ulikuja tu kuolewa baada ya kumpata wewe bwana?
Mimi nimekulia Mwanalumango na nimetoka Mwanalumango kwa ajili ya kuja kufanya kazi huku. Then kuna shoga yangu akanipokea. Latifa akanipokea. Basi tukawa tunaendelea na maisha na Latifa, na mimi mpaka nikapata mume kwa kupitia yeye. Hivyo.
Ukampata kaka yake sasa Latifa.
Ehe, kwa urafiki wa mimi na Latifa, kakake kaniona na tukamezeana mate kimtindo fulani, na basi nikaona si vyema nimkatalie, nikamkubalia. Basi Latifa akawa wifi yangu tena, sio rafiki yangu.
Kwa hiyo na Latifa mnajuana sana.
Sana sana sana, na tena zaidi ya sana.
Ulikuwa unapenda mahusiano ya Latifa alivyokuwa na mume wake Hasani?
Sana. Yaani tena shemeji yangu nilikuwa nampendaga sana mwenyewe. Hana shida kwanza. Shemeji bwana Jelo, buku hana shida. Yaani nilikuwa na fly na enjoy sana kwa kweli. Mapenzi yao nilifurahia sana.
Okay, sasa limemkuta lile la kumkuta. Kwanza, yani sijajua hata tuanzie wapi kuzungumza. Hili lilomkuta mama kwenda kuingia kwa shemeji yako na sasa unamuita baba hii. Tuanzeje kuzungumzia hili wazo?
Kwa kweli, kwa hilo I say naumia, naumia sana. Kwa kitendo alichokifanya mama yangu sijakipenda. Yaani sijakipenda hata kidogo. Na wala kwanza siamini katika macho yangu, yani siamini hata kidogo.
Na yule kijana vipi Michael kwa sasa tangu hapo na mama umeongea naye hata umuite baba hivi, baba nikusalimia kidogo?
Wana nikikutana naye atanitia hasira tuanze kugombana. Sitaki kugombana na mtu mimi. Sitaki kabisa hata kukutana naye hivi, hapana, sitaki. Sitaki kabisa. Ila kuna siku kama nilimuona tu mara moja akisimama na mama wanaongea, lakini sikuwafuatilia, nikaona bora niondoke zangu, maana nilikuwa na hasira sana.
Hii imekuaibisha kiasi gani kwa marafiki zako, ukiangalia kwa shoga yako Wifi Latifa, imekuharibia kwa kiasi gani wewe?
Yani ndugu mtangazaji, sijui hata nisemeje. Yaani hichi kitendo alichokifanya mama yangu kimeniuma sana. Yaani kimeniuma na kinaendelea kuniuma. Hivyo mtangazaji.
Kimekuuma na kitaendelea kukuuma. Baba kule kwanza anasemaje sasa? Manake mama alisema yeye bwana huyu mtu mimi tumeshapeana talaka, nimeshakuja huku sasa na mipango ya kufunga ndoa. Baba kule anasemaje? Umeongea na baba?
Babangu mzazi, si ndivyo? Babangu kwa kweli tunaongea tu vitu vingine, lakini kwa hili siwezi nikamwambia baba, maana nitamuua kwa pressure. Maana yeye anajua mama kaja kwangu kwa vitu fulani fulani. Leo nikimchanganyia hayo mafaili hayo, hapana, baba nitamkosa babangu.
Na hii kwamba yeye mama ameshapewa talaka kule.
Ili mbona mimi sikulijua? Sikulijua mama, mbona mimi hajaniambia chochote kuhusu hilo? Na angeniambia pia ningewaita wote baba na mama, kwa nini na sababu nini? Japo mimi mtoto wao, lakini mtoto naye kuna wakati anaita wazazi mradi kujua tatizo la wazazi ni lipi. Ila sikuwa na taarifa hiyo, na ndio maana nani, yani sijui kama amepeana talaka au vipi. Na baba sijamuuliza, na kwa sababu silijui ndio maana sikumuuliza baba.
Okay. Mama saizi anategemea kufunga ndoa na Hasani na inasemekana kule ukweni kashatambulishwa, mambo yako safi. Vipi utashiriki kwenye hiyo harusi?
Hapana. Mimi si, yani, sitoweza kwa sababu I say kwanza kantia aibu. Unafikia hata upande wa mume wangu mimi. Upande wa mume wangu ambaye ni mawifi zangu Latifa pamoja na wengine, wamejisikiaje kwa hili? Watatushusha thamani, na maana familia si, yani familia yetu sisi tuonekana sisi ni malaya kutokana nini na mama yangu jinsi alivyofanya. Yaani kwa kweli sitoenda. Hata nilaumu bure, yani sitoenda kabisa. Siwezi.
Watu wanasema na wewe utachukua tabia za mama, utakuja kumsaliti mmeo alafu olewe na kijana mdogo mdogo.
Hivyo, yani hivyo ndio itakavyokuwa kwa watu, midomoni mwa watu. Yani naona hata aibu. Yani kwanza sio, yani nikipita tu. Jamani muoneni yule mama yake ndo alotembea na bwana wa wifi yake. Aisee najisikia vibaya hata kupita mtaani. Nafanya kujifunika funika kwa aibu. Siwezi. Kwenye harusi sitoenda kifupi.
Haya. Ni mambo ambayo yamekuwa ni magumu kidogo hasa kwako na kwa Latifa. Vipi umeongea na Latifa tangu ili sakata litokee? Umeone wifi yako anasemaje? Yupo katika hali gani?
Kuna siku nilienda nikamuona kweli, yani katika hali ya yani hayuko sawa, hata afya yake haiko vizuri kabisa. Nuru imepotea kabisa yule wifi yangu. Yani sijui hata la kufanya nini, sina la kumsaidia, ila nilijaribu tu kuongea na bi mkubwa, lakini naona bi mkubwa hajanielewa. Yani namuonea huruma sana wifi yangu. Yani mama alichokifanya mimi leo inaniuma sana kwa kweli.
Haya, sasa unamsaidiaje wifi yako? Kwanza tuanzie hapo, wewe kama wewe utachukua labda hatua gani? Kwa sababu mtu anayeonekana saizi kumsaidia ni mtu mmoja tu, Mama Salama. Salama ambaye naye wewe ulimloga. Sijui hata yule mama kwanza mlishapatana.
Yule mama sidhani. Yaani yule mama sijaonana naye kifupi, wala sijaenda kwake.
Wewe sasa utamsaidiaje wifi yako? Na kwanza unatakeje arudi kwenye ndoa, mama achane na wewe kijana, au wewe upo upande upi sasa?
Mimi nachotaka wifi yangu arudi, maana nampenda mno wifi yangu. Nataka wifi yangu arudi na nitafanya kila mbinu, nitamhangaikia kila sehemu.
Ndaomba hata misaada kwa watu wazima wamsaidie wifi yangu, nataka arudi. Mama achane kabisa na ule kijana. Maana kijana wenyewe yani mimi naweza nikasema mimi mwenyewe pia nimemzidi umri huyo kijana. Ingetakiwa hata mimi kidogo tu miaka minne mitatu hivi tumepishana, sio mbaya. Lakini sio mama yangu, mama yangu kazidi miaka mingi sana mpishana ule kijana.
Ulitegemea siku moja mama yako atakuja kukuletea hii aibu hapa mjini?
Ah, sikutegemea kabisa. Yaani sikutegemea. Na kwanza natamani hata nimfukuze pale nyumbani kwangu aondoke, lakini sasa nashindwa. Nashindwa, si unajua tena wakati mwingine mama, oh, nakutolea lazi si kutoka. Ndio hivi tunaogopa, lakini kama inawezekana ningemfukuza hata kwangu, simtaki tena.
Ni sawa kwa unayoyaongea. Labda sasa utatoa msaada. Umesema utaomba msaada kwa watu. Vipi zile mbinu zenu nyinyi mnazotumiaga tumiaga? Uwezo ukawaonyesha mtaalamu mmoja mzuri mzuri amsaidie wifi yako.
Kwa kweli bado sijampata mtaalamu, mara kila ninakoenda wataalamu ni waongo. Na watu wanasema bwana waganga ni waongo. Labda kidogo sijui hata nimshirikishe hadi sijui labda nimpeleke sijui hata kwenye maombi kwa kweli. Labda maana kwa waganga huko wanasemaga waganga si wa kweli. Labda ni kwa kumsaidia labda nimpeleke tu kwenye maombi.
Waganga sio kweli, na nyinyi kipindi kile mlifanya mambo wewe na mama mkawageuza watu ng'ombe.
Ah, mimi sikufanya ila kwa kushinikizwa na mama ndo alifanya. Lakini mimi sikufanya hayo mambo na wala siyajui, ila mama yangu ndo akawa katika changamoto za kuniweka sawa, bwana tufanye hivi tufanye hivi. Mimi nikamwambia mama achana naye mambo. Ah, tufanye hivi kasha kuchukulia mume wako sijui. Ah, nikaona acha tu nimwachie yeye. Nikamwambia basi fanya wewe, mimi mambo haya ah ah. Na ndio maana hata kwenye media sikufika kabisa. Ila
Kumbe lile jambo wewe kufanya.
sikufanya kabisa, ni mama yangu. Na ndio maana hata hiyo hivyo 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 trend, oh sijui nini, sijui nani Khadija, sijui hapana. Mimi ndio maana nikasema kwenye media sitoenda, maana hii ni kashfa mbaya, ni aibu, aibu. Ila kwa hili kwa rafiki yangu Latifa lilomtokea juu ya mamangu, ndio maana nikaingia kwenye media niongee.
Aisee, pole sana kwa kuwa na mama kama yule. Mama marafiki zake ni watu wa aina gani wewe unavyoonaga anapokuwa anaongea nao? Hakika tumuelewi.
Mama kiukweli mimi mwenyewe nimemshindwa kitabia. Mama rafiki zake ni micharuko. Ni micharuko sana, na ndio maana mama kafata mwendo ule, lakini alivyokuja kwa mamangu alikuwa mstaarabu. Tabia za nyumbani ndo zilikuwa hekima kwetu, lakini toka aingie hapa kapata nashindwa hata yani nifanyeje yani? Nashindwa jamani mwenzenu.
Na huyo mpenzi wake mpya wanabusiana waziwazi.
Ah, mimi sitaki hata kuwafuatilia. Sitaki. Yani hata kwanza nikimuonaga wewe baba kufikia sio wanasemaga akijaga pale nyumbani, mimi nainuka. Siwezi kuvumilia upumbavu. Yani upumbavu siwezi.
Mtu aliyekuwa unamuita shemeji leo unamuita baba.
He, haiwezekani. Yani haiwezekani hata kidogo. Yani usione na mtangazaji naongea kwa jazba, nina hasira. Yani sina la kufanya tu. Na hasira sana na huyu mama yangu.
Okay, sasa unamwambiaje mama? Labda tumfikishie ujumbe mama moja kwa moja. Unamwambiaje mama?
Yaani mimi mama nachotaka namuomba mimi kama mwanae, nipo chini ya miguu yake jamani. Mama, naomba umuache mume wa shoga yangu, mume wa Latifa muache, yule ni wifi yangu mama yangu. Na kuomba nisikilize kama mimi mwanao. Na kuomba mama yangu, nipo chini ya miguu yako. Naomba unisaidie kwa hili. Naomba muache. Latifa yupo katika wakati mgumu mama yangu. Kuwa na huruma na wewe umetuzaa sisi. Sisi nao wanaume zetu wakichukuliwa na wanawake wengine wa mama wengine, wewe utajisikiaje kama mama? Acha mama tabia hizo na kuomba. Achana na mume wa rafiki yangu. Achana naye kabisa. Mimi yule ni wifi yangu jamani. Mama yangu nakuomba kama unanisikia, naomba mama yangu, achana na huyo mwanaume. Kwanza sio type yako, unajizalilisha tu. Huyo ni mtoto. Kwanza anakusaidia nini? Achana naye bwana, akusaidii chochote mwanamume wa kazi gani? Unamlea mlea tu. Mimi wala nakasirika mama. Tena yani muda sio mwingi nitakutimua nyumbani kwangu.
Sawa, neno moja la kumtia faraja wifi yako, rafiki yako Latifa. Latifa saizi kiukweli anahitaji msaada, ni kama amechanganyikiwa.
Da. Nachokushauri wifi yangu Latifa, usikate tamaa. Hiyo ipo na inatokeaga, lakini watu tunakaza mkanda, tunaendeleza maisha hivyo hivyo. Kama vipi, kaombe msamaha kwa huyo mamangu ili akuachie mumeo kama kunawezekana, au mamangu atakavyotaka vyovyote, mkubalie, mradi mambo yaende, urudiane na mume wako, maisha yaende. Vumilia shoga yangu, hayo mapito najua yatapita. Ipo siku utasimama katika ndoa yako na utajua una mwanamke ambao umekamilika.
Mama na mambo ya kichawi tangu zamani au kaanza temu hii?
Mama toka zamani kwa kijijini watu wanavyosema, oh, yule mama, yule mama, lakini mimi sijamuona. Lakini kwa lile tukio alilofanya kumgeuza ng'ombe yule msichana, hilo kweli ndo nimeamini yumo hapo, ndo nimeamini yumo, kwa sababu haiwezekani mtu kila mtu unayemuona mamake mamake, lisemwalo lipo na kama alipo linakuja.
Okay. Tunaelekea mwishoni mwishoni, maneno ya mwisho ambayo unaweza ukaongea juu ya hili lililotokea ambalo limekuwa ni aibu kwako.
Maneno ya mwisho nataka niwaambie wamama, jamani, msipende kuingilia ndoa za vijana. Mnawaathiri vijana kisaikolojia, hawafanyi mambo yao, wanakaa kufikiri ni nini. Na kama mna madawa, acheni kuwafanyia vijana watu dawa basi. Waacheni na maisha yao. Kwanza vijana wana nguvu, wao ushazeeka. Wanatakiwa vijana watafute maisha yao binafsi. Wewe unavokaa naye unamlea lea, unamtepwesha hata anashindwa hata kwenda kufanya shughuli zake kwa sababu anajua wewe utamhudumia kila kitu. Kwa hiyo mnawaharibu kisaikolojia vijana, wasifanye kazi wakufikirie wewe, haiwezekani. Kwa hiyo wamama, tafadhalini acheni hizo tabia.
Okay. Namaliza hivyo dada yetu, kama umetembelea chaneli hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila tunayoweka.
Asante Mungu.
Asante.